Hutakiwi kuona mlima wa matatizo ulio mbele yako,
You're not supposed to see the mountain of problems that is ahead of you,
lakini unatakiwa kuona nguvu ya Mungu iliyo mbele yako.
but you're supposed to see the power of God that's ahead of you.
Kuna mahali ambapo shetani
There's a place that the serpent
anatufanya tuyaone ya dunia hii,
make us see the things of this world,
yale yasiyotupatia amani.
things that do not give us peace.
Lakini ninatamani katika juma hili
But I wish in this week,
Mungu akakupatie yale yatakayokupa furaha kuanzia sasa.
God gives you what is going to make you joyful from today.
Mimi ninaamini wazi kwamba wale watakaokuja wakiwa na imani moyoni,
I believe clearly that those who are going to come by faith in their hearts,
ambao hawana mashaka kabisa,
who do not have doubts in their hearts,
hao Mungu ataenda kutenda jambo kwa ajili yao.
they are the ones that God is going to do something for them.
Katika wiki hii usiangalie aina ya changamoto ulizo nazo,
Do not look at your problems this week,
bali angalia aina ya Mungu unayemwabudu.
but look at the kind of God that you worship.
Ninatamani ubadili mawazo yako,
I wish that you change your mind.
uamini kwamba una Mungu anayetenda kazi,
Believe that you have the God that works.
ambaye hata ukikutana na mtu akikuuliza juu ya Mungu,
The God that even if you encounter someone who asks you about him,
una maneno ya kumwambia kwamba Mungu wangu anaishi hata sasa.
you have the clear words to tell him that my God lives even now.
Mungu anatenda kazi pamoja na wewe unayenisikiliza.
God works with whoever is listening to me right now.
Usiangalie wingi wa dhambi ulizo nazo.
Do not look at the mountain of sins that you have.
Usije ukajihisi kwamba mwenye dhambi sana.
Don't feel like you're so much sinful.
Hata hivyo ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yako.
That is the reason why Jesus died for you.
Maana bila dhambi zangu mimi na wewe,
Because without my sins and your sins,
damu ya Yesu msalabani isingekuwa ya thamani.
the blood of Jesus wouldn't be as precious as it is.
Yesu alitolewa kafara kwa ajili yangu mimi na wewe.
Jesus was sacrificed for me and you.
Kwa natamani wiki hii yote inayoanza kesho
So I wish that in the week that is going to begin tomorrow,
uchague kukaa miguuni pa Bwana.
you choose to sit in the feet of God.
Panga ratiba yako vizuri,
Plan your schedule very well,
maana Mungu anaenda kuzungumza na wewe kwa namna ya pekee.
because God is going to speak with you in a special way.
Kuna jinsi Mungu anaenda kukupa uponyaji tena.
There's a way God is going to heal you once again.
Mungu anaenda kubadili tabia za watoto wako.
God is going to change the behaviors of your children.
Mungu anaenda kukufungulia milango iliyofungwa kwa miaka mingi.
He's going to open the doors that have been shut for many years.
Mungu anaenda kuzungumza na waliozuia baraka zako kwa miaka mingi.
He's going to talk to those who have barricaded your blessings for many years.
Mungu anaenda kuzungumza na biashara yako iliyokuwa ngumu kwa miaka mingi.
He's going to talk to your business that have been difficult for a very long time.
Ninazungumza habari za Mungu anayebadilisha.
I'm speaking about the God who changes things.
Anaenda kubadili maisha yako.
He's going to change your life.
Anaenda kubadili moyo wako.
He's going to change your heart.
Ikiwa hutakuwa na mashaka na yeye,
If you're not going to have doubts with him,
na yeye hatakuwa na mashaka na wewe.
he's not going to doubt you as well.
Katika mchana wa leo tuna somo fupi
In this afternoon, we have a very short lesson
ambalo nimelipatia kichwa cha habari kinachosema
that I have called it,
huyu ndiye mwanamke mwenye ushindi.
This is the Victorious Woman.
Katika somo hili la pekee
In this special lesson,
tunaenda kujifunza juu ya mwanamke mmoja wa pekee sana.
we're going to learn about a special woman.
Biblia ina mafundisho mengi mazuri,
The Bible has multiple beautiful teachings.
lakini katika siku ya leo nimechagua tujifunze kwa mwanamke wa pekee.
But this day, I've chosen that we learn from one special woman.
Kisa chake kilicho ndani ya Biblia
Her story that it is in the Bible
inaenda kumgusa mtu mmoja mchana wa leo.
is going to touch someone this afternoon.
Anapatikana kitabu cha Wafalme wa Pili
She's found in the book of 2 Kings,
sura ile ya 4
chapter 4,
kuanzia ule mstari wa 8.
from verse 8.
Tutaendelea kusoma na mistari mingine mbele zaidi.
And we're going to go forward.
Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula.
The Bible says,
Kila alipopita njia ile huingia na kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
one day Elijah went to Shunem, and a well-to-do woman was there who urged him to stay for a meal. So whenever she came by, he stopped there to eat. He said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God.
Huyu mwanamke ni wa pekee sana.
This woman was quite special.
Ukisoma vizuri andiko hili
When you read this chapter very well,
utaona huyu mwanamke analazimisha Elisha kwenda nyumbani kwake.
you'll see that this woman forces Elijah to visit her home place.
Ina maana kuna kitu aliwaza moyoni,
That means there's something that was in her heart.
na labda alitumia ushawishi wa kawaida ikashindikana,
And perhaps she tried to compel Elijah in a common way, and she was not successful.
lakini alichofanya ni kulazimisha Elisha kuja nyumbani kwake.
But what she decided to do is to force Elijah to visit her home place.
Ukisoma kwa haraka haraka, Biblia inaonyesha ni mwanamke mwenye cheo.
If you read this, she was a well-to-do woman.
Na maana ya kuwa na cheo ina maana alikuwa na uwezo mzuri wa kifedha,
And to be well-to-do means she was wealthy.
lakini pia alikuwa na mamlaka katika eneo lile la Shunemu.
But she also had power in that area of Shunem.
Kwa hiyo huyu mwanamke akasema, pamoja na kwamba nina cheo,
So this woman said, even though I'm well-to-do,
nitamkaribisha mtumishi wa Mungu aje nyumbani kwangu.
I am going to invite this man of God to come to my home.
Mimi hiki cheo sio muhimu kama huyu mtu wa Mungu kuja kwangu.
My position is not as important as this man coming to my home.
Ni lazima ujifunze kumwambia Mungu
It is important that you learn to tell God that
akuonyeshe vitu vya muhimu kwenye maisha yako kuliko chochote.
He shows you the important things in your life.
Nafasi tulizo nazo
The positions that we bear,
au heshima tulio nayo
the positions, the respect that we get
isituzuie kutafuta baraka za Mungu kwenye maisha yetu.
should not barricade us to seek the blessings of God in our lives.
Ina maana alimwangalia Elisha akaona huyu ni mtumishi wa Mungu,
So she looked at Elijah and she saw that this is the man of God.
na ili niendelee, Biblia nasema akamlazimisha aje nyumbani.
Come and visit my home. The Bible said she forced him to come to her home place.
Na unajua siku hii alipomkaribisha
And you know, this day when she forced him to come,
alihitaji kutengeneza ushawishi wa Elisha kuja zaidi,
she needed to compel Elijah to come even more and more.
maana alitamani Elisha awe sehemu ya hii familia.
Because it was her wish for Elijah to be part of her family.
Na kwa hiyo kwa sababu ni siku ya kwanza amemkaribisha,
And because that was the first day that she had invited him.
na kama ni kupika alipika vizuri kuliko siku zote.
And if it is to cook, she cooked very well.
Unajua wakati unatengeneza msingi wa jambo lolote,
You know, by the time you're creating a foundation of anything,
mwanzo wa kutengeneza msingi huo unafanya vizuri kuliko siku zote.
the beginning of that foundation, you do your best.
Hata wewe unajua, kabla hujaingia kwenye ndoa ulio nayo,
And you know that. Before you get married or before you got married,
mume wako alitumia maneno mazuri kuliko anayotumia sasa hivi.
your husband used some really sweet words than the ones he uses today.
Ni kwa sababu alihitaji akupate.
It's because he wanted to get you.
Unajua unapohitaji kupata chochote,
You know, when you need to get anything,
unatakiwa kuwa makini na mwanzo wako.
you're supposed to be very careful with the foundation.
Na hata kama ni binti,
Even if you're a young lady,
wakati anaingia kwenye mahusiano yake
by the time she gets in their courtship, the relationship,
alivaa vizuri kuliko anavyovaa sasa hivi.
she dresses really well than how she dresses today.
Nafikiri kuna mtu mmoja ananielewa hapa.
I think there's one person who understands me here.
Huyu mama alihitaji kuweka msingi mzuri mwanzoni.
This lady needed to create a very firm foundation at the beginning.
Katika makambi ya mwaka huu, weka msingi mzuri kati yako na Mungu.
In this camp meeting, create a good foundation between you and your God.
Kusudia kukutana na Mungu na si mwanadamu yoyote.
You need to intend to meet God and not meeting man.
Msingi utakaojenga kuanzia kesho
The foundation that you will create from tomorrow
utaenda kubadilisha maisha yako yote ambayo Mungu amekupatia.
is going to change your life, the life that God has given to you.
Huyu mama akawa mkarimu wa kutoa chakula
This lady was kind and she gave food.
na akampikia vizuri sana.
And she cooked her best meal.
Ndio maana kwenye mistari inayofuata
That is why in the following verses,
Elisha halazimishwi tena kwenda kula,
Elijah is never compelled to visit that home place to eat.
ila anajipeleka mwenyewe kwenda kula.
But he goes by himself to eat.
Mwanzoni alilazimishwa, lakini baadaye anaenda Kwa hiari yake.
At the beginning, he was compelled. And later on, he goes on his will.
Ngoja nikwambie rafiki yangu, kuna muda kwenye maisha yako ni lazima ulazimishe kupokea baraka.
Let me tell you, my friend, there's a time in your life it is important you force to receive your blessings.
Yakobo alipoona kwamba hatabarikiwa,
When James saw that he was not going to be blessed,
alipopata nafasi ya kumkamata yule malaika,
when he got just the chance to get to that angel,
alimwambia sikuache usiponibariki.
he told the angel, I'm not going to let you go before you bless me.
Ziko nyakati usimwache Mungu mpaka akubariki.
There are times you don't need to let God go before he blesses you.
Haijalishi una vita kiasi gani ofisini kwako.
No matter the kind of issues you're facing in your workplace.
Watu wenye vita kwenye ofisi zao,
People with issues in their workplaces,
nyuma yao wakiwa na Mungu mwenye nguvu,
if they have God behind them,
huwa hawana woga, bali wana ujasiri kwa sababu aliye nyuma yao ni mkuu kuliko adui yao.
they do not fear. But they are courageous because whoever is with them is bigger than the problem.
Kwa Elisha akawa anaenda kula chakula,
So Elijah would go on his own will to eat.
akaenda mara nyingi tu kula chakula.
And he went several times to eat.
Lakini siku moja wakati Elisha anakula,
But one day, as Elijah was eating,
akawa anaangalia maisha ya huyu mama, akawa anamchunguza Elisha,
he started looking at the life of this woman, trying to understand it.
tabia yake ikoje?
Her behavior, her habits, how were they invited to go to eat at someone's house?
Ni kweli nimekula kwa adabu, wengine wanakuchunguza.
You have to have good mannerisms as you are eating.
Ile tu haraka haraka, kula kwa heshima ili abaki na tabia yako njema.
Do not just eat fast. Have some mannerisms as you are eating.
Sio unakula sahani ya kwanza, ukimaliza ameongeza ya pili.
Don't eat the first plate and then go for another one.
Anakuuliza, mtumishi wa Mungu unaendelea? Ndio naendelea.
And then she asks you, man of God, are you going to continue eating? And you say, yeah.
Hata kama una njaa sema nimeshiba.
Even if you're hungry, just say, no, I'm satisfied.
Kuna kitu huyu mama aligundua kwa huyu mtumishi wa Mungu.
There's something this woman understood from this man of God.
Katika ule mstari wa 9,
And when you go to verse 9, the Bible says,
Biblia inasema yule mwanamke akamwambia mumewe,
that woman told her husband,
tazama mimi naona ya kuwa huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
know that this man who often comes our way is the holy man of God.
Pamoja na kwamba anakula,
Even though he eats so much,
lakini ni mtakatifu wa Mungu.
but is the holy man of God.
Akagundua kwamba ndani yake anaye Mungu.
And she discovered that inside him, he had the God of heaven.
Katika ule mstari wa 10, mama anapeleka ombi kwa mume wake.
In verse 10, less than what you have done before.
Wale wanaume na wanawake wanaompenda Mungu kwa kiwango kikubwa,
Those men and women who love God at the highest degree,
inapokuja swala la Mungu wanafanya zaidi ya walivyoambiwa wafanye.
when it comes to issues that pertain to God, they do more than they were told to do.
Kama ni makambi, unahudhuria vizuri kuliko siku zote ulizowahi.
If it is camp meetings, they attend than before.
Kama ni juu ya goli la makambi,
If it is about the goals of giving,
unafanya zaidi ya ulivyoambiwa ufanye.
they give more than they were told to do.
Maana Mungu anashughulika na wanaofanya zaidi.
Because God deals with those who do more.
Huyu mama amepika,
This woman made food,
lakini akaamini huenda hana pa kulala mtu wa Mungu.
but she believed perhaps this man of God doesn't have a place to sleep.
Ninahitaji nitengeneze chumba kingine ukutani.
I need to create a room somewhere else.
Hiki chumba ninachojenga ninafanya kuwa sadaka yangu kwa Mungu.
And this room that I am constructing, I'm making it as my sacrifice to God.
Sijengi kwa ajili ya Elisha, ninajenga kwa ajili ya Mungu wangu.
I'm not constructing for Elijah alone. I'm constructing it for my God.
Sijengi kwa ajili ya kumfurahisha,
I'm not constructing to make him happy.
ninajenga kwa ajili ya Mungu aliyeniumba.
I'm constructing for the God who created me.
Katika siku ya leo ninawatia moyo kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano wa makambi, sio kwa sababu mchungaji afurahi,
In this day, I want to encourage you to attend in the multitude in the camp meetings. Not because the pastor will be happy,
bali kwa sababu taka Mungu afurahi juu ya uwepo wako.
but because you want God to be happy for your presence.
Hao ndio watu ambao Mungu anawapenda zaidi, wale wanaofanya zaidi.
Those are the people that God loves more. Those who do more.
Kwa hiyo katengenezwa chumba kidogo ukutani,
So she made a small chamber, and she put a lamp, and she put a bed.
akaweka na taa, akaweka na kitanda. Ukifuatilia historia, kilikuwa ni chumba bora kuliko hata alicholala yeye.
And if you look at that history, it was the most beautiful room in that house.
Mungu anataka ufanye zaidi ya vile ulivyoambiwa kufanya.
God wants you to do more than you were taught to do.
Ndipo Elisha alipoingia katika kile chumba.
And there is when Elijah got into that room.
Ikawa siku moja akafika huko, Akaingia katika kile chumba akalala.
And one day Elijah came to that room
Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami.
and he said to his servant Gehazi, call the Shunammite.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake.
And when she was called, she stood before him.
Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, umetutunza sana namna hii, utendewe nini? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katikati ya watu wangu mwenyewe.
And Elijah said to Gehazi, tell her, you have gone to all this trouble for us. Now what can be done for you? Can we speak on your behalf to the king or the commander of the army?
Biblia inasema Elisha alipolala kwenye kile chumba,
The Bible says, when Elijah slept in that room,
ndipo alipoamka asubuhi,
it's when he woke up the next morning,
usingizi aliyolala
but the kind of sleep that he experienced
ulimshawishi yule mama atendewe jambo.
compelled him to do something for that woman.
Namaanisha nini?
What do I mean here?
Ziko sadaka ambazo Mungu akiona
There are some sacrifices that when God sees,
anashawishika kukutendea jambo hata kama wewe hutaki.
he is compelled to do something for you.
Na lazima Mungu alale kwanza juu ya sadaka yako.
And it is important first for God to sleep on top of your sacrifice.
Tunamuona Elisha amelala,
We see Elijah sleeping,
akamwambia Gehazi rafiki yake, usingizi wa leo umeuonaje?
and he tells Gehazi, his servant, how did you experience the sleep last night?
Akamwambia, usingizi wa leo ni wa kiwango sana.
And he said the sleep was beautiful.
Ni kweli huyu mama tumwache hivi?
It's true. Should we just leave this woman the way she is?
Hapana, tusimwache hivi, lazima atendewe jambo.
No, we shouldn't leave her the way she is. We must do something for her.
Kuna muda ambao Mungu anatamani kuona upendo wake kwako,
There are times in your life God wishes to see his love to you,
lakini sisi tunakuwa na mashaka.
but we are doubtful.
Elisha alipoona usingizi ni mzuri sana,
When Elijah saw that their sleeping experience was so beautiful,
alishawishika kutamka baraka juu ya ile familia.
he was compelled to speak blessings for that family.
Tena akamwambia Gehazi, muite yule mwanamke.
And then he told Gehazi, call that Shunammite woman.
Biblia inasema alipoitwa
The Bible says when she was called upon him, she was asking, what do you need to be done for you?
akaulizwa, unataka kutendewa nini? Mimi sikuwepo, lakini ni kama yule mama alimtazama Elisha
I was not there, but I know. It's like that woman looked at Elijah
akamwambia Elisha, mimi sijatoa rushwa kwako,
and she said, Elijah, I have not corrupted you.
sijatoa rushwa ili unibariki.
I did not give that as a corruption for you to bless me.
Hapana, nilichofanya ni kwa ajili ya Mungu wangu na sio wewe.
No, what I did was for my God.
Kuna zile sadaka ambazo utatoa kwa ajili ya kukamilisha mkutano huu,
That those sacrifices that you will give for you to partake in this camp meeting, those sacrifices are going to open what you don't know about your life.
zile sadaka zitakwenda kufungua usiyoyajua kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi huvifahamu, kuna changamoto nyingi unapitia,
There are so many things you don't know. There are so many troubles that you're going through.
kuna maumivu mengi unapitia, lakini nazungumza nawe mchana wa leo, sadaka utakazotoa kwa imani
There's some pain that you're going through. But I'm speaking to you this afternoon. The sacrifices that you will give by faith
zitaenda kufungua baraka kwenye maisha yako.
are going to open blessings for your life.
Mungu ataenda kukuinua tena.
God is going to uplift you once again.
Mungu ataenda kukutoa kwenye maumivu maishani mwako.
God is going to get you out of that pain that you're going through.
Mungu ataenda kukupa nafasi nyingine ya upendeleo.
God is going to give you another chance.
Mama anasema mimi sihitaji lolote, maana nina kila kitu na ninaheshimika nilipo, wala sijatoa rushwa kwako.
This woman says, I do not need anything because I have everything. And I'm very respected where I am. And I have not given it as a corruption.
Kuna kitu nataka nikushauri mchana wa leo.
There's something I want to advise you this afternoon.
Mungu anayajua maisha yako kuliko wewe unavyojijua.
God knows your life well than you do.
Kuna muda unajitathmini mapito yako,
There are times you think about your path.
na kuna muda unajiuliza yuko wapi huyo Mungu?
And there are times you ask yourself, where is this God?
Najua kuna mtu mmoja ananisikiliza hapa, akiangalia jinsi maisha yake yanavyodharaulika,
I know there's one person who listens to me right now. When he looks at the way his life has been despised,
akiangalia magonjwa aliyonayo,
and when he looks at his diseases,
akiangalia changamoto za watoto wake,
when he looks at the troubles that these children are going through,
akiangalia kazini wanavyompiga vita,
when he looks at the challenges that he has at work,
akiangalia jinsi maisha yalivyo magumu,
when he looks at the way life is becoming difficult,
anajikuta anatamani kurudi nyuma.
he finds himself going backward.
Na saa nyingine anasema, kwa nini naenda kanisani?
Sometimes he even asks himself, why do I go to church?
Saa nyingine anasema, mbona sina mavazi mazuri ya kwenda kanisani?
I do not have good attire. Why should I even go to church?
Sina Ya kwenda kutoa pale kanisani.
I do not have sacrifices to give at church.
Kuna mtu kama huyu ananisikiliza mchana wa leo.
There's that one person who is listening to me this afternoon.
Hata hivyo kwenye makambi siwezi kwenda kwa sababu sina amani.
Perhaps even thinking, I cannot go to the camp meetings because I'm not peaceful.
Nataka nikwambie kitu mchana wa leo.
I want to tell you this afternoon, faith
Imani ni kuwa na hakika na mambo usiyoyaona kwa macho ya damu na nyama.
is to have the surety of the things that you cannot see by flesh eyes.
Mtume Paulo anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo,
Paul says, faith is to be sure of the things that I expect.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
It is the surety of the things that cannot be seen.
Acha nizungumze hivi, mtu mmoja atanielewa.
Let me say that because one person listens to me.
Imani maana yake ni nini?
What is faith?
Imani ni binti ambaye hajaolewa
Faith is that girl who wants to get married, and she says to God,
anamwambia Mungu, ninaenda kununua shela na viatu, ninataka unipatie mume.
I am going to buy the wedding gown and shoes because I want you to give me a husband.
Imani tafsiri yake ni nini?
Faith, what does that mean?
Ni mama aliyekosa mtoto kwa muda mrefu, ananunua vifaa vya mtoto, anamwambia Mungu, mwaka huu nataka mtoto.
Is that woman without the fruit of the womb who buys things for a child expecting that she will get a child herself.
Nazungumza na wewe mchana wa leo.
I'm speaking to you this afternoon.
Imani ni kujifanya huna akili timamu, kumbe unazo.
What is faith? Faith is to act like you're crazy, but you are.
Watu wengi waliofanikiwa kwenye mambo ya kiroho
Many people who have succeeded in spiritual issues
ni wale waliofanya mambo kwa kuyaona kiroho kabla hayajaja kimwili.
are the ones who did things by faith without seeing them.
Katika juma hili, kaa miguuni pa Yesu.
In this week, sit on the feet of God.
Ninaona Mungu akienda kukubadilisha.
I see God blessing you.
Ninaona Mungu akienda kukupa amani tena.
I see God giving you peace again.
Ninaona ndoa yako ikienda kupata amani.
I see your marriage being peaceful once again.
Ninaona kazi yako ikienda kudumu sasa.
I see your job being permanent again.
Ninaona ukipata kazi.
I see you getting a job.
Ninaona ukiwa na watoto wa kike na wa kiume.
I see you getting the fruit of the womb.
Ninamuona Mungu akipigana kwa ajili ya maisha yako.
I see God fighting for your life.
Huyu mwanamke anapoelekea mwishoni,
As I'm winding up, this woman told Elijah, I did not do it as corruption.
akamwambia Elisha, mimi sijakupa rushwa, nimefanya kati yangu mimi na Mungu.
I did between myself and my God.
Elisha akasema, sikiliza Gehazi, huyu mama tusimwache hivi hivi, lazima tumtendee jambo.
And Elisha said, listen, we are not going to leave this woman the way she is. It's a must that we do something for her.
Elisha akamuuliza Gehazi, wewe unadhani nini tunatakiwa kumtendea?
And Elijah asked Gehazi, what do you think? What do you think we need to do for this woman?
Gehazi akasema, wakati ninakula ugali hapa kila siku,
And Gehazi replied, as I was eating in this house,
kuna mambo nimegundua kwenye hii nyumba.
there are things that I discovered about this house.
Unajua kuna watu wakija kula nyumbani kwako wanachunguza.
You know, there are people who come to your house and they look at you, they look at things.
Hiyo usisahau.
Do not forget that.
Kula watakula na kuchunguza maisha yako watachunguza.
They will eat and then they will investigate your life.
Hawajali kwamba wamekula, ila ni lazima wachunguze na maisha yako.
They do not care that they've eaten, but it's a must that they investigate your life as well.
Kwa Gehazi akasema kuna kitu nimegundua.
So Gehazi said back to him, I've discovered something.
Nilichogundua, huyu mwanamke pamoja na kwamba anatupikia vizuri na chumba hiki ni kizuri sana, lakini hana mtoto.
What I discovered about this woman, even if this woman cooks well for us, the room is very, very beautiful, but she does not have the fruit of the womb.
Lakini Elisha, sikiliza, utafiti wangu sijaishia hapo tu.
But Elijah, listen, my investigation didn't end up there.
Nimegundua pia mume wake ni mzee.
I also discovered that her husband is very old.
Kwa kumbe Gehazi alihakikisha anapata data za hii familia.
So Gehazi understood that he understood everything.
Kwa akamwambia Gehazi, Elisha, haya ndiyo mambo nimegundua.
He made sure that these are the things that he understood.
Hana mtoto, lakini pia mume ni mzee.
She does not have the fruit of the womb, but also the husband is old.
Elisha akasema vizuri.
And Elijah said, well, listen, lady,
Akamwambia, we mama sikiliza, mwakani majira kama haya
next year in the same season, you will have the fruit of the womb.
utakuwa na mtoto. Mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto.
Next year, the same season, you will have the fruit of the womb.
Yule mama akasema, usiniambie uongo, mimi ni mzee, mume wangu ni mzee.
That woman said back, do not lie to me, man of God. I am very old. My husband is even older.
Elisha akasema hiyo haijalishi, wewe utakuwa na mtoto mwakani.
And Elijah said, no, that you will have the fruit of the womb next year.
Mungu akitaka kutenda jambo kwako, haangalii kwamba umezeeka.
When God wants to do something for you, he doesn't care about your age.
Mungu haogopi uzee wako.
He's not scared of your old age.
Mungu akitaka kukubariki hashughuliki na elimu yako, ingawa elimu ni muhimu.
When God wants to bless you, he does not work with your education. Although education is very important.
Mungu akitaka kukubariki haangalii watu wanakuchukia.
When God wants to bless you,
Kiasi gani.
He doesn't look at how much people hate you.
Mungu hazuiliwi na chochote kukubariki.
God is not barricaded by anything to bless you.
Tena changamoto ulizonazo ni nzuri sana na zinaweza kukusogeza karibu na Yesu zaidi.
And the challenges that you have are very, very good. And they will take you even closer to God.
Uzee haumzuii Mungu kukubariki.
Elderly does not barricade God to bless you.
Kuna watu wameketi hapa wasema mimi nitaoa lini?
So people are sitting here. You're saying, when am I going to get married?
Maana mimi hakuna mwanamke anayenipenda.
Because no woman loves me.
Sikiliza rafiki yangu, usishughulike na wanaokuchukia.
Listen to me, my friend. Do not deal with those who hate you.
Shughulika na Mungu anayekupenda.
Deal with the God who loves you.
Mungu atamleta mke au mume anayefaa maishani mwako.
God will bring you a wife or a husband who fits for you.
Mungu hazuiliwi na chochote.
God is not barricaded by anything.
Usiseme mimi ni mwembamba sana, na wakati siku hizi wanaume wanataka wanawake wanene.
Don't say, I'm too thin. Why people want?
Mungu ataleta anayependa wembamba wako.
God is going to bring someone who likes you the way you are.
Mungu ataleta aliye saizi yako.
God is going to bring you the one who fits for you.
Wangapi wanaamini hivyo mchana wa leo tunapoelekea mwishoni?
How many people believe that this afternoon?
Yule mama akasema, usiniambie uongo.
And that lady said back to him, don't lie to me.
Usiniambie uongo.
Do not lie to me.
Elisha akasema, huo uzee wako si kitu.
Elijah said back, your old age is not.
Huo uzee wako sio kitu.
Your old age is not nothing.
Utakuwa na mtoto.
You're going to have the fruit of the womb.
Sikiliza rafiki yangu unapoelekea mwishoni.
Listen to me, my friend, as I'm winding up.
Changamoto ulizo nazo hazitazuia Mungu kukubariki.
The challenges that you have will not barricade God from blessing you.
Changamoto ulizo nazo hazitazuia Mungu kukupa haja yako.
The challenges that you have will not barricade God to give you your blessings.
Wakati fulani nilikuwa nikiomba na mtu mmoja
Sometimes back I was praying with someone
aliyekosa mtoto zaidi ya miaka 9 kwenye ndoa.
who did not have the fruit of the womb for more than 9 years in her marriage.
Nakumbuka mara ya mwisho akanipigia simu
I remember last time she called me as she was crying.
akiwa analia sana. Akanieleza jinsi anavyodharauliwa na upande wa mume wake
And she said to me how much she was being despised by her husband's family because she did not have the fruit of the womb.
kwa sababu hana mtoto. Kwa akatamani kutoka kwenye ile ndoa,
So she really wished to get out of that marriage.
na akaona njia rahisi ni kutoka kwenye ndoa.
And the easiest way was for her to get out of that marriage.
Nikamwambia, sikiliza, kuna Mungu anayeweza kutengeneza mtoto ndani ya tumbo lako.
And I told her, listen, there's a God who can create a baby in a womb of a woman.
Nilimuuliza swali moja, wewe ni Mwadventista Msabato?
And I asked her one question. Are you on SDA?
Akaniambia ndio.
And she said yes.
Nikamwambia nenda kanisani kwako, kwa uwezo Mungu aliyokubariki,
And I asked her, go to your church. And with how God has blessed you,
kaangalie kanisa linahitaji nini.
look at what the church needs.
Akarudi akanipigia simu, akaniambia kanisa letu halina viti vya watoto.
And she came back to me. And she said, my church does not have the chairs for the children to sit.
Nikamuuliza swali, unaweza kununua viti?
And I asked her, can you buy the chairs?
Akaniambia ndio.
She said yes.
Nikamwambia kabla hatujaomba, nenda kanunue viti vya watoto, halafu nipigie simu tuombe.
And I told her, before we pray, go and buy the chairs for the children. And then call me so that we can pray.
Akaenda kanunua vile viti, akavikabidhi kanisani.
And then she went and bought the chairs. And then she gave them to the church.
Baadaye akanipigia simu.
And then she called me.
Sikuomba maneno mengi,
I did not pray very long.
nilitamka maneno machache.
I just spoke a few words.
Nikatamka kwa imani, sio chini ya dakika moja.
And then I spoke by faith. It was less than 1 minute.
Nikasema amina.
And then I said, Amen.
Baadaye akaniuliza, umemaliza kuomba?
And then she said, are you done praying?
Mbona ni muda mfupi sana?
It's been just a short time.
Nikamwambia Mungu wetu hahitaji maneno mengi.
And I told her, our God does not need so many words.
Mungu wetu anahitaji imani yako na ili akupe hitaji lako.
Our God needs your faith so that he can give you the needs of your heart.
Mwaka uliofuata Mungu alimpa watoto mapacha wawili na akamshangilia Bwana.
And the next year, God gave her twins. And she was joyful to God.
Nataka nikuambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Sio kwamba Mungu hayupo.
Not because God is not there.
Sio kwamba Mungu hafanyi kazi.
It's not because God is not working.
Mungu anafanya kazi sana, ila anahitaji utayari wetu.
God works. But he needs you to be ready.
Anahitaji mtu mmoja anayesema, acha niende kule kunaitwa Gilgali,
He needs one person who says, Gilgal.
Gilgil.
Let me go to Gilgal.
Acha niende kule Gilgil, nikakae miguuni pa Bwana, nikazungumze na Mungu, maana Mungu mwaka kesho ananipa baraka zangu.
Let me go to Gilgal and sit in the feet of God and talk to my God. Because God is going to give me my blessings next year.
Ninakuhakikishia, fanya kwa imani mwaka huu.
And I assure you, do it by faith this year.
Fanya kwa imani mwaka huu.
Do it by faith this year.
Kama kuna jambo nataka kufanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa imani.
If there's anything that you want to do for God, do it by faith.
Ukiendelea kusoma kisa hii kwa sababu ya muda,
As you continue reading this story, the Bible says that woman got the fruit of the womb,
Biblia inasema yule mwanamke akapata mtoto kama alivyoambiwa na yule mtu wa Mungu, akafurahi sana.
just like Elijah said. And she was very happy.
Alipofurahi, siku moja huyu mtoto akaenda na baba yake shambani.
And when she was happy, one day this kid went with his father to the farm.
Mtoto akaanza kuumwa.
And And then he started getting sick.
Alipoumwa,
And when he got sick,
baba akasema mtoto apelekwe kwa mama yake.
father said he should be taken to his mother.
Biblia inasema akakaa miguuni kwa mama yake hata adhuhuri, kisha akafa.
The Bible said he sat with his mother until he died.
Mimi ninampenda yule mwanamke, ana imani ya pekee sana.
I love that woman. That woman had special kind of faith.
Mtoto alipokufa, kuna kitu yule mwanamke alifanya.
When the kid died, there's something that woman did.
Baada ya mtoto kufa, mstari ule wa 20, akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
After the child had died, in verse 20,
Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kile kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango.
after the servant of God had lifted him up and carried him to his mother, the boy sat on her lap until noon, and then he died. She went up and laid him on the bed of the man of God, then shut the door and went out.
Unaona thamani ya kile chumba?
Do you see the preciousness of this room?
Kile chumba mtoto alipokufa
The chamber, after the kid had died,
kilifaa kumbeba kwa wakati ule.
it was the right place for the kid to lay down.
Sadaka zako unazotoa kwa ajili ya mkutano wa makambi,
The sacrifices that you give for the camp meetings
hizo zitafaa kukubeba wakati wa maumivu yako.
are the ones that will be able to uplift you by the time you are playing.
Zitafaa kukubeba wakati wa changamoto zako.
Are the ones that you will show up by the time you're.
Biblia inasema akapanda juu akamlaza juu ya kile kitanda.
And the Bible said he put her on top of that bed.
Halafu akamwambia mume wake, nahitaji kwenda kwa yule mtu wa Mungu.
And then she told her husband, I need to go to that man of God.
Hakumwambia mume wake habari za kifo.
She did not speak to her husband about the death.
Maisha yako usipende kuongea habari za vifo.
Do not, in your life, do not speak about death.
Ongea habari ya uzima.
Speak about life.
Usiwe mwepesi wa kutangaza matatizo yako.
Do not be so easy to announce your issues.
Kuwa mwepesi kutangaza baraka za Bwana.
But you need to be easy to announce the blessings of God.
Hakumwambia mume wake kwamba mtoto amefariki.
She did not tell the husband about the death of the child.
Ni nani mwenye ujasiri kama huo?
What kind of person have that kind of courage?
Mtoto amekufa na haumwambii baba yake.
The child have died and you don't tell his father.
Tena unamfungia ndani ya chumba.
And then you lock him in a room.
Halafu anamwambia mume wake, nipe punda, nataka niende kwa ule mtu wa Mungu.
And then she tells her husband, give me a donkey. I need to go to that man of God.
Mume wake anamuuliza, unaenda kufanya nini?
And the husband asked, what are you going to do there?
Akaambia, ni siri yangu, nipatie mtumishi na punda mmoja.
She said, it's my secret. Give me a donkey and one servant.
Biblia inasema akaenda.
The Bible said she went up there.
Alipofika kwenye ule mlima, Gehazi akamwambia, Elisha akamwambia Gehazi, yule mwanamke namuona, hebu kampokee.
And when she got to that mountain, Elijah told Gehazi, I see that woman coming. Go and receive her.
Umuulize hajambo,
Ask her, how's she doing?
mume hajambo, mtoto hajambo.
Is the husband doing well? Is the kid doing well?
Biblia inasema akajibu hawajambo.
The Bible said she replied, they are okay.
Akamwambia Gehazi kwamba mimi mtoto wangu ni mzima, mume wangu ni mzima, na mimi niko sawa.
And she said to Gehazi, my child is okay. My husband is okay. And I'm okay as well.
Swali la msingi ni kweli mtoto alikuwa hajambo?
The important question here, is it true that the kid was okay?
Nataka nimalizie kwa kusema hivi.
I want to finish by saying this.
Kutangaza kwako misiba
As you announce your death,
kutakuchelewesha kufika kwenye hatima yako. Lakini ili uwe mshindi, tangaza uzima.
you need to announce life.
Katika mchana wa leo, fanana na huyu mama.
In this afternoon, you need to be like this woman.
Gehazi akajibiwa hawajambo.
And she said to Gehazi, they are okay.
Huyu mama alikuwa anamaanisha nini?
What does she mean by this?
Alitaka afike miguuni pa Elisha ndipo aseme kilichotokea.
She wanted to get to the feet of Elijah before she says everything.
Matatizo ulionayo, hakikisha umefika miguuni pa Yesu mkabidhi.
The problems that you have, make sure you get to the feet of Jesus first.
Kuna watu ambao utawaambia shida zako.
There are people that you will speak to them about your issues.
Unajua kuna watu wanawaamini watu.
You know, there are people who trust people.
Unaenda kumweleza mambo yako yote.
You got to tell these people all your issues.
Na wakati unamweleza, anakusikiliza kwa utakatifu sana.
And as you're telling them these issues, they listen to you very righteously.
Na anasema ninakuombea.
And they're like, we are praying for you.
Na anaumia kwa ajili yako.
And they are very pained about that.
Oh, anakuambia pole sana.
And he says, oh yeah,
Nitakuweka kwenye maombi wiki hii nzima.
you'll be okay. I'll be praying for you this week.
Lakini ukimaliza kumweleza,
And after you're done telling them about your issues,
kuna watu wengine mioyo yao haina sehemu za kutunza mambo.
there are other people who cannot keep things in their hearts.
Na asiposema hawezi kulala usingizi.
And if they don't speak them out, they don't sleep at night.
Atatafuta sababu tu za kusema ulichomwambia.
They will find a reason to speak what you have told them.
Lakini ukimwambia Yesu, anaficha maovu yako, alafu anakubariki.
But if you tell Jesus, he hides your issues, and then he blesses you.
Halafu huyu Mungu hakumbuki mabaya yako tena, anakumbuka mema yako zaidi.
And this God does not remember your bad things again. He remember your good things.
Huyu mama akafika miguuni pa Elisha, akamwambia, sikiliza Elisha,
And this woman got to the feet of Elijah, and she says, listen, Elijah,
yule mtoto amekufa.
that child has died.
Sasa mimi hoja yangu sio kwamba amekufa.
Now, my issue is not because he has died.
Hoja yangu, twende mimi na wewe tukamwamshe yule mtoto.
My issue is for me and you to go there and wake up that child.
Yule mtoto hawezi kufa kirahisi, kwa sababu sikukuomba pia unipe mtoto,
That child cannot just die. Because I did not pray that you give me a child.
ni wewe uliamua.
You decided.
Sasa kwa nini amekufa?
And now he has died. Why?
Twende ukamwamshe.
Go and wake him up.
Na yuko kwenye kitanda chako nimemlaza.
And he's on top of the bed that you're sleeping.
Kumbuka nilikuambia usiniambie uongo.
Listen, I told you not to lie to me.
Shida yangu ni mtoto awe hai.
My issue is for the kid to come back to life again.
Sina ajenda nyingine.
I do not have any other agenda.
Na hata mume wangu sijamwambia.
Even my husband doesn't know about this.
Na hii itakuwa siri yangu mimi na wewe.
And this will be my secret between I and you.
Sasa ili hii siri isiharibike, twende tukamwamshe yule mtoto.
For this to be a secret, let's go and wake up that child.
Elisha akamtuma Gehazi, vikashindikana.
Elijah sent Gehazi, and it was not done.
Lakini baadaye akaenda mwenyewe, akalala juu ya maiti ya yule mtoto.
And thereafter he went by himself. He laid on top of that corpse, and his warmth
Joto la Elisha likampa uhai yule mtoto.
gave life back to that kid again.
Nikwambie kitu mchana wa leo,
Let me tell you something this afternoon.
joto la Roho Mtakatifu litaenda kukuinua.
The warmth of the Holy Spirit will wake you up.
Ngoja nikwambie kitu kimoja muhimu sana.
Let me tell you one thing, very important.
Nitakuwa na muda wa kuwaombea.
I will have time to pray for you.
Wiki hii hizi siku 6 nitawaombea.
These 6 days, I will pray for you.
Nataka nikuambie jambo la imani.
I want to tell you something of faith.
Njoo ukiwa na imani.
Come by faith.
Usiwe na mashaka.
Do not doubt anything.
Usiwe na mashaka.
Don't doubt.
Nimeshakutana na watu walio na mashaka wengi, lakini miguuni pa Yesu wanapokea uponyaji.
I've met doubtful people, but on the feet of God, they receive healing.
Mikutano mingi ambayo nimeshuhudia, Mungu anajitwalia utukufu.
So many crusades that I've been to, God gets his glory.
Wale waliodharaulika wanaheshimika.
Those who have been despised, they get respected.
Wale waliokuwa hawaonekani wanaonekana.
Those who were not seen, they get to be seen again.
Kuna watu mko hapa, shida sio kupata fedha,
There are people here today. The problem is not to get money, but that money does not help you.
lakini fedha haikusaidii. Kuna mtu anafanya kazi, fedha haimsaidii.
There are those who are working. Money does not help you.
Shetani anachokifanya hakuzuii usipate fedha, anakuacha upate fedha, lakini hiyo fedha hutafanya kitu cha maana.
What the serpent does, he does not barricade you from getting money. He lets you get all the money. And then you don't get to do anything with that money.
Tunahitaji kukombolewa katika makambi haya.
We need to be served through these camp meetings.
Kuwa Muadventista Msabato ni fursa muhimu sana ya kukufanya wewe uwe wa tofauti.
To be an SDA alone is a very good opportunity for you to be different.
Sasa mengi tutajifunza, lakini sasa nahitaji kwenda kuomba.
Now, we're going to learn a lot of things. But now I need to go and pray.
Lakini ninapendekeza kitu kimoja muhimu kwako.
But I want to advise you one important thing.
Kama kuna kitu natakiwa kufanya kwa ajili ya huu mkutano,
If there's anything you're supposed to do for these camp meetings, I want you to do it.
ninaomba fanya. Ninaomba fanya.
Find a time and do it.
Fanya kwa imani.
Do it by faith.
Kama hujamaliza goli lako, maliza kwa imani.
If you're not done with your goal, finish by faith.
Tena nakupa upendeleo.
And I give you an opportunity.
Kabla hujamaliza goli, popote ukiniona kule Gilgil, nifuate nikuombee.
If you have not finished, once you've not, anywhere that you see me in Gilgil, come to me for prayers, and God is going to bless you.
Mungu atakubariki. Sikiliza, hii itakusaidia.
Listen, this is going to help you.
Toa kwa imani.
Give by faith.
Nenda kwa imani.
Go by faith.
Hii wiki nzima nenda kakae pale kwa ajili ya kuzungumza na Mungu.
This whole week, go by faith.
Mwakani majira kama haya hautakuwa wewe, ila utakuwa ni wewe uliyebarikiwa.
Next year in the same season, you will not be the same again, but you'll be the blessing version of you.
Wakati wale waimbishaji wa nyimbo za Kristo wanakuja
As the choir is coming forth,
na kutuimbisha wimbo namba 137.
yes,
Yes, 137.
and sing with us hymn number 137.
Ninaenda kuomba kwa ajili yako.
I'm going to pray for you.
Ni wangapi wanasema makambi haya ni kwa ajili yangu?
How many of you say that
Inua mkono kwa imani.
these camp meetings are for me? Just raise your hands.
Inua mkono kwa imani.
Raise your hands by faith.
Inua mkono kwa imani.
Raise your hands by faith.
Huo mkono ulioinua unaenda kukupa baraka.
The hand that you're raising right now.